Raila is winning this election. We are telling the people of Mount Kenya, with or without your vote, because you have never given Raila anyway, under the current circumstances, he's going to be president. And by the way, in Mount Kenya, the attrition rate of sitting candidates is 70 to 80%. Last time, all the governors went home. And in fact, we are glad that we are not going to carry that baggage of the sitting MPs, because most of them will go home anyway.
This country is going through it's going through a very interesting phase because we tried a handshake, I think, over the 2 weeks ago, na ni kama imegonga mwamba. Hiyo ni mambo yote tutaongea juu yake, ni kwa nini hiyo handshake inaonekana ikiwa mzito na mkono ni ya kila mtu, kwa nini mkono mwingine zinaonekana zimekuwa mzito. Na pia parties are already trying to form coalitions heading to 2027. But we in Jubilee will not be able to discuss any kind of form of coalition until we have our branches functioning at every level. And I know you are aware that I've had many people hata sahii naona wanasema we have our own presidential candidate, our party presidential candidate who has
Chama cha Jubilee kimetangaza kuwa kiko tayari kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuwania urais mwaka wa 2027, kikisema kuwa bado kinamtambua kama kiongozi wa muungano wa Azimio. Karibu na asante kwa kujiunga na Sam TV. Naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe amesema kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta jana aliwaambia kuwa yupo tayari kumuunga mkono Raila Odinga mnamo mwaka 2027 mradi tu asambaratishe uhusiano wake na utawala wa sasa wa serikali ya Kenya Kwanza. Bwana Kenyatta jana aliongoza mkutano wa kamati kuu ya Jubilee kwenye makao makuu ya chama hicho, kikao kilichofanyika baada ya mrengo wake kushinda kesi ya mzozo wa uongozi wa Jubilee mahakamani. Bado tunamtambua Raila kama kiongozi wa Azimio na kama muungano tunaamua mwelekeo wetu. Hata hivyo, nakwambia tuko na tinga Raila Odinga hadi hali iwe vingine. Raila ndiye kiongozi wetu na Uhuru mwenyekiti wetu, akasema Bwana Murathe. Watu pia wanaweza kuamua tuunde muungano mpya na tuwashirikishe viongozi wengine zaidi, akaongeza. Chama cha Jubilee kinaonekana kimeshaajishwa na mizozo inayokokota ndani ya ODM kuhusu uungwaji mkono wa serikali jumuishi, ndiposa bado kinashabikia Raila. Katibu mkuu wa ODM Bwana Edwin Sifuna amekuwa akishutumu hatua ya chama kushirikiana na Rais William Ruto, huku kundi la wabunge waaminifu kwa Bwana Odinga nalo likisema lazima washirikiane na utawala huu hadi mwaka 2027. Akimsifu Odinga, Murathe alisema hatua yake ya kuficha kadi kuhusu mwelekeo wa kisiasa ataochukua unawekewa imani kuwa bado wanaweza kufanya kazi na yeye. Aliongeza, nimeambiwa kuwa naibu viongozi wa ODM pia wako na Sifuna. Raila ni gwiji wa mchezo huu na anajua kuteka hisia za watu kabla ya kutoa mwelekeo wake wa kisiasa. Kuhusu madai aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i analenga kutumia chama hicho kuwania urais, Bwana Murathe alisema hakuna jambo kama hilo limejadiliwa na kuafikiwa na chama. Katibu mkuu wa Jubilee Bwana Jeremiah Kioni amenukuliwa mara si moja akisema kuwa Daktari Matiang'i ndiye atapeperusha bendera ya chama hicho. Japo Jubilee bado ina imani kuwa Raila atajibwaga depeni, kiongozi huyo wa ODM hajatangaza azma yake na anasema ataendelea kushirikiana na serikali ya sasa hadi mwaka 2027. Raila amesimama urais mara tano na mwenyewe amekuwa akisema ushirikiano wake na UDA ni kuhakikisha kuwa serikali inasalia thabiti. Wiki jana Bwana Kenyatta alionekana kuchangamkia sana Rais William Ruto kwenye ikulu ya Nairobi, tukio ambalo lilisafiriwa na baadhi ya Wakenya kuwa wawili hao nao wanapanga kuzika tofauti zao na kuridhiana kisiasa.